Mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara Namungo dhidi ya Simba umetamatika na Simba wameondoka na alama moja baada ya sare ya 1-1 dhidi ya Namungo. Tumekutana na shabiki wa klabu ya soka Simba. Bwana, mambo?
Kama kawa vipi?
Safi kabisa. Matokeo mpira mchezo ndo kama ulivyouona, matokeo ni sare ya 1-1. Wewe mchezo uliuonaje?
Mchezo mimi nimeona mbovu kwanza. Mchezo mbovu kwa sababu timu haijakuwa katika muunganiko. Timu imecheza katika kiwango kibovu, kiwango ambacho hatujategemea kwamba Simba ndo anaweza kucheza katika kiwango hichi. Tunaona kabisa ndani eneo la midfield Nasoro Kapama amepotea, Erasto Nyoni tayari anapoteza mipira mingi. Kwa hiyo in short hatujaridhika na matokeo. Na bora upate matokeo mabovu lakini timu icheze. Timu yenyewe haijacheza na matokeo pia tumekosa. Hilo limetuuma sana sana sana. Mimi hapa sina furaha yoyote ninavyokuambia.
Kwa namna ambavyo kikosi kilianza, kile kikosi ambacho kilianza, ulivyoona kwanza ile lineup kwa baadhi ya wachezaji kukosekana kwenye kikosi, wewe ulijisikiaje?
Mimi nilijisikia vibaya kwa sababu hii ni ligi, inabidi tupambanie, si ndio? Tayari tushatoka mashindano ya kimataifa, tumebakisha FA. Sawa, unakuja unatokea wachezaji nje eti kujiandaa na FA. Sio kweli. Yaani sio kweli kabisa kupangiwa kikosi hichi. Mimi sijaridhika na kikosi kabisa, yani kabisa.
Gap sasa linabaki pointi 4 dhidi ya anayeongoza, dhidi ya Mtani, na Mtani kesho ana mchezo dhidi ya Singida Big Stars. Kama Mtani atashinda, it means kwamba gap litaongezeka, zitabaki pointi 7. Wewe unadhani katika mbio za ubingwa hali inakuwaje kwa upande wenu?
Hali ishapotea tena. Lile tawi lile la Yanga tunajua kabisa Singida tawi la Yanga kwamba anaenda anachukua pointi 3 zinakuwa 7. Kwa hiyo bado yani maana yake alafu tunabakisha mechi 3 kama sijakosea. Mechi 3 hizo pointi 9. Imeisha hiyo mzee, tayari tushalikosa kombe.
FA sasa manake mna mchezo dhidi ya Azam. Umeona kwamba mwalimu leo ameweka nguvu kubwa kwa ajili ya mchezo dhidi ya Azam. Wewe hili umelipokeaje na unautazamaje mchezo wenu unaokuja dhidi ya Azam?
Ilibidi tumalize kilichokuwepo mbele yetu kwanza. Yaani hayo masuala ya kuja kuangalia eti tuna mechi ijayo ya FA wakati tuna mechi ya kwanza hii hapa, tumalize hili kwanza alafu ndio tufikirie huko. Kwa nini mwalimu ameenda kubeti kuchezesha kikosi kama hicho? Kule ni kubeti kwa sababu umeriski tayari. Haya, na FA ukitoka una faida gani sasa? Kwenye ligi ushapoteza na FA pia ushatolewa. Faida yake nini?
Ligi bado lakini.
Ligi ishaisha mzee. Ligi imeisha, mimi nakwambia ligi imeisha, Yanga bingwa.
Kwa hiyo sasa tuseme kwamba wakulaumiwa ni nani kwa matokeo haya ya sare iliyopatikana huko mkoani Lindi kwa mchezo wa leo?
Wakulaumiwa uongozi. Kocha ameriski, yani mimi ninachokisema kocha ameriski kutupangia kikosi. Alijua mechi itakuwa nyepesi kama ya Ihefu. Mechi hivi hivi alienda alitupangia kikosi dhidi ya Ihefu, lakini tukapata matokeo na tulicheza mpira mzuri tu. Leo anatupangia kikosi tofauti, tunacheza mpira mbovu na matokeo pia tunakosa. Kwa hiyo uongozi ndio kulaumiwa pamoja na mwalimu.
Kwa hiyo neno lako sasa kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kuelekea michezo mingine inayofuata ya ligi, kwa sababu bado kama mechi 4.
Mechi 3 zimebaki.
Mechi 3 ndio.
Neno langu mimi, twende tu tukasupport hivyo hivyo hapo kwa Mkapa tukipata nafasi, lakini sio kwamba eti ndo tupige hesabu kwamba tunaenda kuchukua ubingwa. Niwaambie tu wana Simba wenzangu, swala la ubingwa limeishia hapa. Mbio zetu za ubingwa ndo zilipoishia. Kwa hiyo hatuna mbio tena. Mbio za sakafuni huishia ukingoni, hatimaye ukingoni ukishafikia kama hivi tayari bingwa kashapatikana.
Kesho kama Mtani akipoteza naye au akitoa sare inakuwa?
Baba, fanya ya kwako kwanza, usiangalie swala la mwenzangu kafanya nini. Wewe shinda za kwako kwanza, yeye akipoteza atajua yeye. Anza wewe kupata matokeo. Wewe hujapata matokeo unamuombea yeye. Yaani Mungu huyo aache kusikiliza wagonjwa, aache kusikiliza watu waliofunga sita huko, akusikilize, atusikilize sisi washabiki wa Simba kweli? Eti tumuombee afungwe na Singida wakati sisi wenyewe tumeshindwa kupata matokeo. Tufanye ya kwetu kwanza, tupate sisi matokeo, alafu ndo tutakuja tutamuombea yeye apoteze. Lakini kama sisi tumeshindwa kupata matokeo, tumeshamuomba Mungu tupate matokeo, tumeshindwa, ndo atatusikiliza katika kumuua mtani kweli? Hilo swala haliwezekani. Tusahau tu ubingwa, hicho ndo kilichokuwepo. Ila tuendelee kuisupport timu, tuangalie msimu ujao.
Kwa kikosi ambacho kipo pale kwenye klabu yako ya Simba, kwa wachezaji ambao waliopo, unadhani labda kwenye usajili, dirisha la usajili, sehemu gani hasa ifanyiwe marekebisho ili kuweza kufanya vizuri msimu ujao?
Marekebisho ya kufanya kabisa, kwanza tuanze kwenye backline.
Backline tuliletewa Mohamed Ouattara lakini hajafiti, mbadala wa Joash Onyango. Sawa, Onyango alikuwa kuondoka, aondoke Onyango, tutafutiwe beki mwinginewe, tuje eneo la kiungo pale. Tumeletewa Sawadogo naye tuondolewe pia, tutafutie watu kidogo, tutie hela. Tuamue tutie hela, tutafutie wachezaji wa maana. Sio mnatuja wanatuaminisha kwamba oh tunamleta mchezaji Sawadogo na nini, alafu unakuja uwanjani maskini ya Mungu ndo kama hivyo, unaona. Hamna kitu.
Ukiangalia winga kama Peter Banda amerejea baada ya kuwa injury muda mrefu na amerejea leo amecheza kwa muda mrefu kidogo. Unamzungumziaje Peter Banda?
Peter Banda bado yuko kwenye form. Bado yuko kwenye form, aendelee kupewa muda. Ni mchezaji ambaye anaonyesha kwamba baadaye ni matunda, lakini sio kutuletea wazee. Watubadilishie, watuletee vijana. Yaani tuletee vijana, tunaona kabisa damu changa inapambana. Kama kina Peter Banda, kina Sako, sio mbaya, lakini kwa Saido pia naye apewe nafasi yake aondoke tu. Kilichokuwa chake abebeshwe, timu iondoke.
Saido aondoke.
Aende.
Ana magoli mangapi pale? Yupo juu pale kwenye kwa namba pale.
Mimi nitakwambia kwa nini aondoke. Sisi tunasajili wachezaji wa kimataifa, international player, kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Yaani sio kwa ajili ya kutusaidia NBC. Tunasajili, usajili huo wote unaofanyika ni kwa ajili ya CAF Confederation, kama Champions League tujue huko. Lakini ukimwangalia Saido katika CAF hajatusaidia. Ni kweli hana assist, hana goli. Haya, kiko wapi? Kwa hiyo atupishe tu.
Kwa neno lako sasa la mwisho.
Neno langu la mwisho, bwana, mimi sina neno lolote zaidi ya kusema tu tumeumia na matokeo, tumeumia sana sana sana. Simba wajitahidi, tuangalie msimu ujao. Mimi ndo nataka kusema tuangalie msimu ujao tujue tunafanyaje, ila tufanyiwe usajili. Na yani kama ndo uwezo wangu mimi naamua bwana nani na nani wa kuondoka, wachezaji wa kigeni tuondolewe Onyango, tuletee beki mwingine, tutolewe Sawadogo, tutolewe Saido. Tuondolewe wale wazawa.
Wazawa.
Kiombo una nafasi. Kiombo kiukweli, da, kuna wachezaji hawastahili hata kuvaa jezi za Simba kwa level waliokuwepo. Yaani Simba ishakuwa brand kubwa bro. Simba brand kubwa, kuna wachezaji Gadieli. Gadieli sio kuvaa sasa hivi jezi ya Simba. Erasto Nyoni sio kuvaa jezi ya Simba sasa hivi. Washatumikia muda waliotumikia, basi inatosha. Tuletee watu wengineo tena tuangalie uwezo mwinginewe.
Lakini wanasema kwamba wachezaji wakifanya vizuri huwa hawasifiwi. Watu mashabiki wengi wanakuwa wanasubiria pale anapokosea ndo wanamsema.
Nani amefanya vizuri? Labda unikumbuke.
Gadiel Michael, Erasto Nyoni kwenye hizi mechi chache ambazo wamecheza vizuri.
Mechi gani aliocheza Gadieli watu wakasema leo kauwasha?
Kwa mfano kama mechi ya leo.
Gadieli leo kauwasha. Ah bro, tuheshimiane bwana. Bwana, mimi ninachotaka kusema ndio hicho tu, watuondolee watu ambao hawastahiki kuvaa jezi za Simba, tuletee wachezaji wenginewe tujue tunafanyaje.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana.